Imeniomba niwaezekee wale, nikamwambia sina hela hiyo, ndio nimeitwa na serikali ya mtaa.
Hebu ngoja unisikilize mwanahabari, unanisikia kwa makini? Yaani huyu kwanza yeye aliambiwaga tu bwana, kuna sehemu umepewa ukae, sio? Unanielewa? Na maana kama mwenyewe kwa ridhaa yake angekuja kupaona pale anapojengewa na mtu Fudenke asingekubali.
Kwa hiyo waamini gorofa langu.
Mimi nitaondoka kwenye kikao.
Afu mbona kila mtu anasema hivyo kwa hivi kwa nini? Huyu mtu wa tisa sasa hivi mtu wangu wa karibu ananiambia gorofa tunamjua mwenye gorofa. Jamani.
Okay, Mwijaku, tuthibitishie hili basi kwamba kuepusha maneno ya watu tisa unaosema mtu wa tisa wanasema.
Wathibitishe.
Watu tisa kila mtu anasema gorofa sio oh, kuna mmoja kaja gorofa eti la GSM, mwingine gorofa la Salah.
Na mimi wa tisa.
Jamani, kwa sababu nafanya kazi kwa kansela Salah ndio gorofa lake.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, ujue kwenye unaambiwa siku zote riziki mwanzo wa chuki. Riziki mwanzo wa chuki.
Mwanzo wa chuki.
Ninapokujua wewe Mluguru ulivyopambana, gorofa ni lako.
Ndio kuna kulia. Ndio kuna kulia. Wewe una akili, sema unatoka ufahamu.
Sema wewe una maadui kwa mdomo wako.
Sasa ukishafanikiwa nisikize.
Na kwa nini ujenge uanze kuwapigia kelele watu Kigamboni, utukane matendo watu wanakuchukia.
Sasa wananichukia kwa sababu watu wengi wamekaa. Haya, mfano.
Ngoja unarusha mate, sogea hivi.
Haya, nikupe mfano. Nikupe mfano.
Unarusha.
Wewe unakaa Kinondoni. TID, wewe unajisikiaje mtu kama TID anakaa kwao?
Unanirushia mate, sogea hivi.
Wewe kama Kinondoni.
Bwana usinigombanishe na wadogo zangu.
Hapana, wewe unakaa ni mbaya. Anajenga, tusikia, yupo nyumbani kwao, anajenga uani. Wewe unashinda kumwambia toka basi hata apange.
Bwana ujue wewe unataka kunigombanisha na wadogo zangu.
Hapana, usipomwambia kweli mdogo wako TID, nani atamwambia?
Kwani mimi nimejenga moja yako, mimi si niko nyumbani na mimi.
Hapana, wewe umetoka, wewe umepanga, ufi taarifa zako sina. Mwambie TID basi atoke pale.
Mdogo wangu umemsikia huyu, mimi si mimi. Huyu bichwa box.
TID toka pale ndugu yangu, panga.
Kwani sasa hivi sinasikia kwa Dodoma?
Dodoma sio Dodoma, si kikazi kule kwa ajili ya bendi. Akirudi hapa anakaa.
Halo.
Utasikia nimepaboresha huku nyuma. Ni nyumba ya mama ya wazazi. Hamna moja kule nimepaboresha safe container ya kwangu.
Ewe, mimi sipo jamani.
Alafu wewe unamsifu eti safe container yako kali.
Huyu.
Jenga kwenye eneo lako.
Mimi ujue nimechoka maneno, umri umeenda huyu.
No, no, nimekushauri tu my brother, lakini Kinondoni pazuri, unaishi pazuri, ila mimi tu nimeamua nikushauri. Ni mapenzi yangu kwako.
Nyumba iko barabarani.
Bwana.